Fako ingali ya bongo, ingali mafleur mele sele nyuki itakuya amwe na beba umu inatosha umu kakidu fulani na wana beba katosha kibe kuna changa bena changa pa vile njoo alitufundisha jana sehemu chini kalaka mwanamke mwanaume yo yenyewe inaliowaka, yo yenyewe inalizalishaka, yo yenyewe inatoshaka watoto. C'est-à-dire umu munalomba muyale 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 mutoke matunda mazuri. Na ile matunda tu ya mzuri ile tutalomba kwako ni kufundisha kiasilia kile baba Kimbangu alikuwa kutengeneza. Njoo wale njoo walikuwa kututeswa, wale njoo walikuwa kutukata mikono, wale njoo walitufuka, walituletea na hiyo constitution yao inaanza kututeswa. Ile saa ile royaume ilikuwa Kongo, hakukuwa mambo ya ma election, mambo ya hivi. Ni wankambo ndio wanaanza chakula kufanya nini? Wa kuikala. Kumbe tunakulomba wendo kapeleke kiasilia, wendo kafundishe kiasilia cha baba Kimbangu kumukini, na tutengeneze mukini ile ikwe mukini ya salama. Mshiko mukini mwa kuingia ba mwishi, mshiko mukini mwa kuanzia lufu, mshiko mukini mwa kuanzia wakatakatanga wanaingia mle wanaoa watu wanarudia. Kwa Afrika tulimuyua Mungu Lesa Vijimukulu Shakapanga wamba mpungu tulendo atumuyuwake Yesu atumuyake Muhammad. Tuliyua bankambo na mishimu. Na kila mtu atashase mshimu wako ni ya nguvu na wenyewe wa chrétien. Utaona hata kule na profetia sasa, mewe kuna mshimu wa nguvu sio kama ushofaka zamani. Ina maana wafundishe watu njia ya nini ya mijimu. Mama wendo kamupe kikombe. Papa chauffeur kwa mpokelee yako, wewe ndio utambebea kwa kile kikombe.